Nanga yuko wapi?
Kaka.
Jamani, jamani, jamani. Hivi wewe Jose unatafuta mimi kitu gani? Wewe unatafuta mimi kitu gani? Anachukua mayai nani?
Sasa
Nani anachukua mayai nani?
Mimi sijachukua.
Tutakuja kuumizana.
Nanga.
asikae kwanza.
Ngoja niwaambie kitu.
Nanga. Hebu tafadhali. Hebu subiri kwanza basi.
Wewe umekuja leo, kama ni mtu wenyewe unakuja leo, wewe uishi hapa, mimi ndio
Sasa basi ungesikiliza ambacho kimenileta leo. Hapo wewe mwingine.
wamekula mayai, wamekula mayai.
Sasa kula mayai, si nyinyi sote ni ndugu hapa na hii nyumba ni ya kwetu, kuna shida gani?
Undugu na mayai wapi na wapi? Undugu na mayai wapi na wapi? Mbona tusaidiane kufagia? Mimi nimesema hivi, mimi najitolea nafagia banda ila mayai ya kwangu. Kwa nini mtu kaala?
Hebu naomba tusikilizane basi kwanza hichi ambacho kimenileta hapa.
Si
Haya mambo mengine kama ni maugomvi mtaendelea nao mimi nikiondoka.
hili siliache.
Naomba unisikilize kwa makini.
Tayari tena nataka mfanyaje muuze mashamba?
Jamani, hebu sikiliza basi kwanza.
Msikilize kaka basi.
Haya, basi zungumza, maana wewe ukifikaga unakuwa kaa hakimu. Haya, ongea wewe basi. Yaani unajua kuna muda mtu wa kwanza kuzaliwa haimaanishi basi ndio unaongoza kila kitu.
Msikilize kaka.
Vitu vingine si tunasikilizana wote. Kwa hiyo tunataka tumsikilize yeye sasa, nafikiri anataka kutuhukumu. Ah, bwana wewe. Mimi mwenyewe ningezaliwa mimi ningekuwa kaka yako. Hivi.
Kaka ongea.
Nanga. Hebu naomba utusikilize kwa makini. Sio kila siku ambazo mimi nikija hapa.
Ndio hapo mtu kanyamaza basi zungumzeni.
Swala lililopo mbele yetu hapa ni swala la dada. Dada kwa bahati nzuri amefaulu kwenda chuo. Kwa mimi nimewaita hiki kikao cha dharura tuone mpango mkakati ambao unaweza ukatusaidia kuweza kumwendeleza.
Mama.
Nisikilize kwa makini. Nisikilize mpaka nimalize. Nisikilize mpaka nimalize.
Haya. Basi
Mimi nilibahatika kusoma, wazazi wakiwepo, walinisomesha. Lakini athari ambayo nimeiona mimi kipindi ambacho mimi najipambania kupata riziki, Jose alifaulu kwenda chuo, ikashindikana kwa sababu tulikosa pesa ya kuweza kumsomesha. Sasa yale yaliyotokea kwa Jose sitaki yatokee kwa zangu. Na huyu pia ukizingatia huyu ni mtoto wa kike. Kwa mimi nimewaita hapa, lengo langu ni moja. Ada za muhula wa kwanza mimi nimeshamaliza. 2026 yeye anaenda kuanza chuo. Lakini kufika mwezi wa saba na kuendelea tunapaswa tu tuna akiba ya matumizi.
wewe bwana sikiliza, usitake kufanya kama umesahau. Nazi koroma ni nazi koroma tu.
Nisikilize kwa makini, sijamaliza.
Tikiti bovu ukiliendekeza litakuozea kuanzia shambani mpaka gengeni.
Sijamaliza. Sijamaliza.
Mwanamke asomeshwi bwana. Ah. Sasa kuchanganya na akili bwana. Mwanamke asomeshwi. Sasa kusumbuana kabisa hapa. Wewe mtu kae uanze
Msikiliza kaka na hoja gani? Umeona bwana?
hoja za nini mwanamke asomeshwi? Ah.
Huyu unajua sio mtu baki, ni ndugu yetu na ni dada yetu.
Mwanamke asomeshwi.
Kwa nini?
Hii bidhaa mbovu. Ukichelewesha sokoni na kuharibikia nyumbani. Bidhaa mbovu inakwambia. Huyu labda mimi nawaambia, ehe, mlipanga tunafanyaje?
Mimi nilichokuwa nimekipanga ni hatua ndogo.
Ehe.
Wewe utachanga 150,000 na wewe utachanga 150,000, tutaweka kwenye akiba fixed. Mimi nitakuwa natoa 300,000 kila mwezi kwa ajili
Ehe. Hiyo sasa tunachelewa. Huyu mweupe mzuri, yeye mwenyewe ajitembeze barabarani ampate mtu, tunasema mahali milioni 3, wewe unakula milioni 2, 500,000 500,000. Haya, tupige hela. Atupige hela hapo. Mwanamke bidhaa mbovu, ukiichelewesha sokoni inakuharibikia nyumbani. Hatuwezi kusomesha mwanamke huyu, ni mke wa mtu.
Nanga.
Yaani eti tunaenda kufadilisha koo za watu wengine, kwa sababu muone huyu, wewe unafikiri watabeba ukoo huyu?
Nanga. Nanga.
Huyu hawezi kubeba ukoo, huyu anaenda kuanzisha ukoo wa watu wengine.
Nanga.
Hapa tupige hela.
Nanga.
Hey.
Naomba utupishe.
Eh?
Tupisha kwa kaka. Alafu tutakupa mrejesho. Naomba utupishe kwa kaka.
Eh? Yaani mimi hapo ndo
Nanga na kaka yako mimi ndo ninaongea. Naomba utupishe. Na unanijua.
kwa mimi nakuwa haya, mimi nimefunza nimekuwa kama mtu basi.
Nanga.
Ila ninayoambia mimi mtakuja kuyakuta. Aliyechukua mayai yangu tunagombana.
Nanga, Nanga.
Ah.
Jose, mimi naomba kwenye mipango yako yoyote ambayo unahangaika nayo, jitahidi tuweze kupata kitu chochote. Hii akili ya huyu hatuwezi kufika sehemu yoyote.
Kama karogwa.